Sasa tunapompokea Yesu, watu wengi wanakuwa wako kwenye ujazo wa kiwiko. Unakuwa umejaa kwenye kiwiko tu, yani wewe uko hapa tu, yani uko, yani Roho Mtakatifu kwako ameishia kiwikoni kushuka kwenye chini, huko chini. Huku juu kuanzia kwenye kiwiko mpaka huku juu ni wewe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio kiwango ambacho unakuta mwana wa Mungu ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, yuko kwenye yale maji ya kiwikoni. Sema maji ya kiwikoni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapo ni mdogo bado, ni kidogo ndio ameanza, yuko kwenye kiwiko hapo. Kwa hiyo yale ni maji ambayo huyu mtu bado anajiongoza mwenyewe tu, anaweza akakatiza akarudi ng'ambo. Haleluya. Akasema Bwana wokovu umenishinda, narudi zangu duniani. Amen. Kwa sababu bado amekanyaga kidogo, anaweza akatoka tu kule, yale maji hayamzui kufanya chochote. Amina. Huyo ni mtu ambaye ameokoka alafu ndio. Sasa kuna ambao wameokoka miaka 10 lakini bado wako kwenye maji ya kiwiko. Haleluya. Bado wako kwenye maji ya kiwiko, hawajakubali kusogea pale, wameridhika kwamba ni pale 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 pale, huyu kidogo nilipata ananitosha tu, huyu nilipata na. Kwa hiyo unakuta na mambo, viwango vya mambo yao ni hivyo hivyo tu, ni vya chini chini pale pale tu, kwa sababu wameridhika na maisha yao. Ninaamini usiongee na mtu wa namna hiyo mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akapima hivyo, akapima maji ile dhiraa, akatembea naye kwenye huo umbali wa mita 500, lakini yale maji yote yalikuwa ni kwenye kiwiko. Kwa hiyo mtu anatembea huko kwenye kiwiko. Tunataka kwenda kwenye viwango vingine leo. Tunataka kwenda kwenye viwango vingine leo. Haleluya. Na ukumbuke akamvusha mpaka pale, alafu akamsogeza mbele mita 500 zingine. Haleluya. Akampeleka kiwango kingine cha maji. Maji yalikuwa yanaishia wapi? Magotini. Umesoma hapo vizuri? Anasema kisha akapima dhiraa ile akanivusha maji yale mpaka akafika magoti, kwenye magoti, yakafika maji kwenye magoti. Haleluya. Haleluya. Tunataka kwenda viwango vingine. Amen. Tunataka kwenda kwenye viwango vingine. Amen. Kuna watu leo wako bado huku. Mungu leo atawapandisha, labda atawafikisha magotini. Imani yako. Unaweza kusema magoti ni mbali, nataka nipandishe juu zaidi. Haleluya. Ni wewe na imani yako leo kuvuka kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo akamfikisha magotini. Maji ya magotini bado huyu mtu na yeye tunasema amejaza Roho Mtakatifu. Maji ni Roho Mtakatifu. Amejaa Roho Mtakatifu mpaka kwenye magoti. Yaani bado maishani mwake bado sehemu kubwa, tuseme kwenye magoti tuseme ni 1/3. Yaani mtu amegawanyika mara tatu. Hii ni moja ya tatu, mbili ya tatu anajiongoza mwenyewe, moja ya tatu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Leo tunasoma hesabu. Amina. Kwa hiyo maji ya magotini, huyu mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, anaongozwa na Mungu, amesarenda maisha yake kwa Mungu. Moja ya tatu tu, mbili ya tatu bado anajiongoza mwenyewe. Haleluya. Na ndio maana bado ana uhuru, anaweza maji ya magotini, wale mnaoogelea maji ya magotini si unatembea kabisa? Maji ya magoti si unatembea? Wale waogeleaji hebu mniambie, si mnatembea kwenye magoti? Si unatembea, unaweza kufanya chochote, ukaenda ukarudi ukafanya, bado unaweza ukajiongoza mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sema maji ya magotini. Sema maji ya magotini. Kwa hiyo akampeleka 500 zingine maji ya magotini. Akamvusha. Nakwambia leo utavushwa. Nakwambia leo unavushwa leo. Nasema utavushwa katika jina la Yesu. Nasema utavushwa katika jina la Yesu. Baada ya pale akapima 500 zingine, dhiraa 1000 zingine, mita 500. Akampeleka maji ya kiunoni. Sema maji ya kiunoni. Sema maji ya kiunoni. Jamani, wangapi wako kwenye maji ya kiuno sasa hivi? Wangapi wako kwenye maji ya magoti, maji ya kiunoni? Tumesema maji ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao kiwango chao cha uhusiano wao, na hapa tunazungumzia kiwango cha uhusiano wako na Mungu ambacho kitakupelekea wewe kiwango chako cha kubadilika maisha kinakwendaje. Haleluya. Jinsi ambavyo umemjaza Mungu ndani yako ndivyo ambavyo Mungu naye anakuwa na uhuru wa kukupeleka anavyotaka na kubadilisha viwango vyako anavyotaka na kwenda kwenye viwango vingi. Amen. Uhusiano wako na Mungu ndio tiketi yako ya kupelekwa kwenye viwango vya kimungu. Anayenielewa afanye namna hii. Anayenielewa afanye namna hii. Haleluya. Tumezungumzia maji ya wapi na wapi? Maji ya kwanza ni ya wapi? Maji ya kwenye kiwiko. Maji ya pili? Tuko maji ya ngapi? Maji ya tatu ni ya wapi? Maji ya kiunoni. Huyu mwenye maji ya kiunoni tunasema kwamba yeye ile mbili ya tatu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Mbili ya tatu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Maji ya kiunoni si ni hapa?
Manake huku 2 ya 3 anaongozwa na Roho wa Bwana, 1 ya 3 anajiongoza mwenyewe. Haleluya. Huyu bado ameshazama kwa Bwana, ameamua kusarenda kwa Yesu, lakini bado anaweza akapambana pambana akatoka kwenye ule mto akaenda ng'ambo akasema mimi sitaki tena kukaa kwenye huu mto. Haleluya. Ingawa atapambana kwa shida, kwa sababu maji ya kiunoni yenyewe inabidi upambane kweli kweli mpaka utoke, lakini bado anaweza akaamua akatoka vile vile. Haleluya. Lakini huyu ana nafuu sana, ameshafika hatua nzuri sana. Yuko kwenye maji ya kiuno. Sema maji ya kiuno. Maana yake uhusiano wake na Roho Mtakatifu umezidi, amezidi kuuchochea, ameuchochea, ameuchochea kutoka kiwikoni, magotini, sasa yuko kiunoni. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo basi yeye Mungu kwa asilimia kubwa mambo yake yanaongozwa na Mungu, kwa sababu ukiangalia 2 ya 3 yuko na Roho wa Bwana. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha yake yanaongozwa na Bwana. Kidogo anaweza kuna sehemu nyingine ana, lakini asilimia kubwa amesha surrender. Na naamini wengi wako kwenye kundi kama hilo. Haleluya. Wengi wako kwenye maji ya kiunoni. Amina. Nani yuko kwenye maji ya kiunoni hapa? Anasema mimi niko maji ya kiunoni. Yaani ninaongozwa na Roho wa Bwana kwa kiwango kikubwa, kidogo tu na najiongoza mwenyewe. Au wewe ni yule ambaye unasema ninajiongoza mwenyewe kwa kiwango kikubwa sana, kidogo tu ninamwachia Roho Mtakatifu aniongoze. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Kiunoni, magotini, kiwikoni? Haleluya. Haleluya. Ninaenda ninachakata hivyo. Halafu kuna huyu mwingine sasa, baada ya hapo akapima 500 zingine, ambaye hii yale alikuwa maji yamemfurikisha mpaka hawezi tena, yani imekuwa ni mto mkubwa ambao yamemzidi. Yaani huyu ni yuko totally kwenye maji. Kama ni kishingo kinafanya fanya tu namna hii. Haleluya. Huyu hapo hata miguu haikanyagi kwenye ardhi, inaelea juu. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye amesema nimesarenda 100% kwa Bwana. Roho Mtakatifu nimesarenda kwako 100%. Haleluya. Kwamba sijajibakiza, nimejiachia wote kwa Roho wa Bwana. Yaani haya maji, huo mto, hayo maji, yani umeingia huko, umeingia mpaka mzima mzima. Na ndivyo Mungu anavyotaka. Ili uende kwenye viwango vingine lazima uingie usarende totally kwa Bwana ili aweze kukushika na kukuongoza anakotaka. Haleluya. Mtu aliyeko kwenye maji ambayo yamejaa vile hawezi tena kuamua kwenda huko au kwenda huko, maji ndio yanampeleka. Si ndio? Kweli uongo? Mtu ambaye yuko kwenye maji, maji yameshamfikia, maji ya shingo tunayasema, maji ya shingo yale. Hivyo mtu si atafuata maji anaenda wapi? Akienda huko anapelekwa. Akienda huko anampeleka, si ndio? Ndivyo Mungu anataka kwenye maisha yetu tuwe hivyo. Tuingie kwenye uwepo wake, tusarende kwake, atupeleke anavyotaka. Atupeleke anavyo. Sema anipeleke anavyotaka. Sema anipeleke anavyotaka. Haleluya. Unapofika kwenye kiwango hicho, ndio haya mambo huku chini yanakuwa unakuwa ni ule mtu anakuambia ule mto ulivyokwenda, ukiangalia huku kuna miti inayozaa matunda. Watu wavuvi wanakuja wanavua samaki mle, samaki wakubwa. Haleluya. Yale maji yanaanza kuponya. Ukishafika kwenye hilo lengo, unakuwa ni mto mkubwa, unakuwa ni mtu mwingine ambaye unakuwa ni baraka kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kusarenda, kwambia Bwana, nataka unitumie unavyotaka wewe.
Amen. Amen.
Na ndicho kiwango ambacho Mungu anataka tuende siku ya leo. Kuna mtu yuko tayari kuweka kwenye hicho kiwango? Anamwambia Bwana, nataka nizame. Yaani mimi sitaki maji ya kiwiko, sitaki maji ya magoti, sitaki maji ya nataka maji yale ambayo nikienda huko hayo maji ndio yanipeleke. Maana yake unamwambia Roho Mtakatifu, nataka wewe ndio unipeleke unavyotaka maisha yangu. Ukiyapeleka huku naenda, ukinipeleka huku naenda. Nikienda nikakuta kuna waterfall, najua ile waterfall sitakufa. Utaenda utaendelea. Kwa nini? Maji yanakupeleka tu, yatakupeleka. Roho anakupeleka anavyotaka. Kuna mtu anataka kupeleka kwenye hicho kiwango kingine, hicho kiwango cha namna hiyo siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Anasema maji haya yanatoka kwenda pande za nchi. Tusome mstari wa 9. Anasema tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Yaani huyu mtu ambaye ameamua kusurrender totally kwa Roho Mtakatifu, kila anayekutana naye lazima abarikiwe.
Amen.
Kila atakachogusa lazima kibarikiwe. Kwa nini? Yuko full of the Spirit, amejazwa na ujazo, amejaa. Na hawa watu ambao wako tayari maisha haya ni wachache, wengi hawakubali kupelekwa na Roho Mtakatifu wanavyotaka. Haleluya.
Bado wanataka sehemu nyingine, na mimi niweze nikafanya ya kwangu. Kuongoza mia mia na Roho Mtakatifu, unatakiwa kweli wewe umeamua kweli kweli kutoka moyoni. Na leo ninaamini kuna mtu anakwenda kufanya maamuzi hayo ya kusema leo ninakwenda kiwango kingine cha maisha. Na hichi kiwango kingine cha maisha ni kile ambacho anasema Roho Mtakatifu uniongoze mia mia. Nina surrender kwako maisha yangu, uyapeleke vile unavyo nafaa. Ninaongea na mtu ambaye anasema anakwenda kufanya hivyo kwenye maisha yake siku ya leo. Anasema niongoze unavyotaka wewe. Haleluya. Sasa tatizo ni kwamba wengi wanaogopa kuongozwa hivyo. Tunasema leo tunataka kwenda, Yesu anataka kupeleka kiwango kingine cha maisha. Haleluya. Anapotaka kupeleka kiwango kingine cha maisha, akaja akakwambia sasa mwanangu, nataka kupeleka kiwango kingine cha maisha, lakini ili nikupeleke kiwango kingine cha maisha ninahitaji ufanye 1, 2, 3. Haleluya. Sasa hapo nategemea wewe uko uhusiano wako uko kwenye kiwiko, kwenye magoti, kwenye kiuno au umefulu. Haleluya. Kuona hivyo, ila na wewe uwe umejiona hivyo. Usipojiona hivyo, yeye hawezi kukusaidia. Ila ni lazima ujione kwamba hivyo, ili na yeye akufanye kuwa hivyo. Haleluya. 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 Ninaomba nione ile mito ambayo inasema mimi ni mto. Mimi ni mto mkubwa, yani ninaweza nikajipambania mpaka nikawa mto mkubwa. Yaani nitapambana tu, niko tayari kwenda kwa viwango. Hata nikiambiwa kile kiwango Roho atakachoniambia nifanye, nitafanya. Kwa nini? Ninataka kuwa mto mkubwa. Ninataka kuwa mtu mkubwa. Ninataka kuwa mtu mkubwa. Ninataka kutoa mambo makubwa. Ninataka kufanya mambo makubwa. Kiwango kingine. Kiwango kingine. Kiwango kingine. Kiwango kingine. Haleluya. Yale masamaki makubwa. Yale masamaki makubwa. Huu ni mto mkubwa unaokaa masamaki makubwa. Yale masamaki makubwa. Kuna mtu alikuwa ameshaona maono yake ya masamaki makubwa. Leo ndio ile siku ya Mungu anataka kumpandisha kwenda kwenye kukutana na yale masamaki yake makubwa. Kuna mtu alikuwa ameona labda ana maduka makubwa, ana mambo makubwa. Leo ndio ile siku ambayo Mungu anakupeleka kwenda kwenye hicho kiwango cha hayo makubwa ambayo alishakuonyesha kwenye maono yako. Kuna watu ambao walishaonyeshwa tayari, walishaonyeshwa tayari. Sasa imani yako umetembea na hiyo imani imefika, imetosha kwa wewe kuwa ule mto mkubwa kwa yale maono yako makubwa kutimia. Mungu Roho anasema kuna watu nilishawaonyesha wao ni yale. Unajua kuwa mto, kuna mwingine mto wake ni kwenye huduma yake anakuwa mto mkubwa. Mwingine biashara yake inakuwa mto mkubwa. Na watu walishaonyeshwa hayo maono. Kuna ambao Roho alishawaonyesha kabisa, akawaambia hivi, akampa ile vision. Haleluya. Haleluya. Aliona pengine ile biashara yake alishaionyeshwa, akaiona, akaipata na ile picha. Kile kiwango ni wakati wa wewe kwenda kutembea kwenye kile kiwango. Haleluya. Kile kiwango cha ukubwa cha ule mto mkubwa ni wakati wa chenyewe kufikia sasa. Lakini amini hivyo. Amini ni wakati. Amini ni wakati. Haleluya. Amini ni wakati. Ni wakati. Ni wakati. Bwana anakwenda kukushangaza. Wakati ananiambia haya mambo ya viwango vingine, anambia Roho Mtakatifu, sasa mambo ya viwango vingine, ananiambia mimi naenda kuambiaje hawa watu viwango vingine? Unataka kuwapeleka viwango vingine, sawa? Sasa mimi nasimamia wapi? Naenda kuambia habari hizo kwa kipi? Maana lazima usimame na kitu cha kuambia, nimesimama na hiki ndio chenyewe. Akaambia nenda, akanipa hiyo Ezekiel 47 sijawahi. Nikasema ala, hakuna kitu ambacho hakina uthibitisho kwacho. Kumbe kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua za kutembea na Bwana ili ufike kwenye ukuu. Haleluya. Kuna hatua, kuna hatua. Ndio maana unaona alianza kwenye kiwiko, akaenda kwenye magoti, akaenda kiunoni, akaenda juu. Hatua za kutembea na Bwana. Lakini ni bidii yako wewe. Ni bidii yako wewe. Ni juhudi kwamba nimeamua na nitafanya juhudi mpaka iwe. Na ukifanya juhudi inakuwa katika jina la Yesu. Amen. Uko tayari kufanya hiyo juhudi? Uko tayari kufanya hiyo juhudi? Ije mvua, ije jua, utafanya hiyo juhudi. Ije baridi, ije joto, utafanya hiyo juhudi. Ukaambia Bwana, mimi ninachojiona ni mto. Haya mengine hayanikatishi tamaa. Ninachojua mimi ni mto. Nitapambana mpaka nitoke huko kwenye kiwiko mpaka nifike pale juu, na nitafika tu. Unasema na nitafika tu. Nitapambana mpaka nitafika. Kwa hiyo utaanza yale maji, utaanza kupiga hatua. Utapiga hatua, utapiga hatua. Haleluya.
Utaenda, utasogea, unasogea kwa ujasiri, unasogea kwa imani, unafika maji ya magotini. Haleluya. Unasema sitaishia hapa, nasogea mpaka nifike maji ya shingo. Unasogea mbele, unaendelea kusogea mbele kwa ujasiri, unaendelea kusogea mbele, unafika mpaka maji ya kiuno. Haukati tamaa wala haupati na hofu. Haleluya. Hata ukiona maji yanakuzinga unasema hapana, ni mimi najua mpaka nifike yale maji, nifike kile kiwango cha mwisho kabisa cha ule utukufu ambao Mungu anataka niufikie. Unasonga mbele, unapiga hatua, unapiga hatua, unapiga hatua. Maji yanaanza kupanda, yanapanda tena, yanafika kifuani, unaenda, unaenda, unakazana, unapambana nayo, unapambana nayo, yanasogea, yanasogea mpaka anafika, unasema ninakwenda, maana huko ndiko kwenye ile baraka yangu. Huko ndio kwenye zile baraka, baraka ambazo hazikomi. Baraka ambazo hazikomi. Haleluya. Huko ndio kwenye zile baraka ambazo hazikomi. Jamani, tuchumilie. Hebu toka hapo uliko. Mwambie mwenzako, hebu toka kwenye hicho kiwango uliko. Chukua hatua wewe. Chukua hatua wewe. Anza kuingia kwenye huo mto. Ingia kwenye huo mto. Mimi sijui, mwambie sijui uko kwenye hatua gani. Sijui uko wapi wewe. Sijui uko kwenye kiwiko. Sijui uko kwenye magoti, sijui ni kiunoni, lakini ninachokuambia, chukua hatua. Chukua hatua. Anza kuingia ndani ya mto. Nenda deep. Haleluya. Unaingia kwenye deep water. Nenda huko ndani ya maji huko, ukachukua mabaraka yako huko, ukakutana na hayo masamaki. Anza kuchukua hatua. Usije ukakaa tu umesubiri namna hiyo unasema zitakufuata. Hapana. Uweze ukibaki hapo hapo, utabakia kwenye maji ya kiwiko hapo hapo. Kama uko kwenye maji ya magoti utabakia hapo hapo. Ni lazima uchukue hatua ya kupiga hatua ili usogee mbele zaidi. Na ukiingia huko lazima ujue kwamba Mungu atanilinda. Hata kwenye maji mengi Mungu ananilinda. Haleluya. Upitapo kwenye maji mengi yuko pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo ukiamua kuingia huko ndio unasema haya ni maji mengi lakini ninaingia ndio kwenye baraka zangu humu. Na mwisho wa siku unazikamata. Unakuwa mwingine. Ninaongea na wakuu mahali hapa. Ninaongea na watu wakubwa mahali hapa. Ninaongea na watu wakubwa mahali hapa. Bwana ananiambia hawa ni watu, kuna watu ambao tayari wameshachukua ukubwa ni wako katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kwa aliyeamini. Mimi nimeamini. Nilipopewa niliamini nikasema yes, this is me. Haleluya. Nikaambia Bwana, huyu ni mimi. Tena huyu mimi simjui, lakini nitamjua karibuni. Nitakapomjua karibuni na utamjua karibuni. Haleluya. Haleluya. Nikaambia huyu ni mimi Bwana. Kiwango changu kiende sehemu nyingine. Nataka nizame kabisa humo. Yaani nisiogope. Unaweza ukazama hapo ukakutana na masamaki linafanya we. Nikufanyia wewe, naona niambia we, najijua mimi ni nani, mimi ni mtu mkubwa, usinitishe. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye amejijua leo, amejitambua mimi ni nani, akasema hicho ndio kiwango changu Bwana. Na mimi leo siongei na wa kiwiko wala wa magoti wala wa kiuno. Ninaongea na yule full, yule king'ang'anizi. Yule ambaye anasema mimi nitang'ang'ania, nitang'ang'ania. Nani? Wa kuogelea eh? Mchungaji ni mtaalamu, anasema yule wa kuogelea, anasema yani mimi nitaogelea. Maana maji ya humu kila utembei. Unazama tu, unazama unaibuka, unazama unaibuka, unazama unaibuka, unazama unaibuka. Haleluya. Wanashangaa, wanafikiri kapotelea, wanashangaa huyo. Kapotelea huyo. Kapotelea huyo. Huyo wanamuona katika yeah. That is me, sijui wewe. Huyo ni mimi, sijui wewe. Huyo ni mimi, sijui wewe. Yaani hivyo ndio hivyo, yaani ndio hivyo ndio hivyo, yaani ndio hivyo ndio hivyo yani. Lazima tuamue kuwa watu ambao wakubwa. Using'ang'anie hapo. Mungu anakuona hivyo. Haleluya. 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 Tutakaotoa masamaki makubwa. Haleluya. Tutakaolisha watu kila siku. Yaani watu wewe, yaani unalisha. Unajua unalisha. Yaani ndio hivyo, tapa watu watakula, watabarikiwa, watasema I say, ule mtu pale ni baraka kwangu sana. Hey, jamani, haleluya. Huyo ni mimi, sijui kama huyo ni wewe.
Kuna mtu ameshapanda kiwango. Kuna mtu amepanda kiwango kingine hapa. Kuna mtu amepanda kiwango. Unajua kiwango kinaweza kupandia humo ndani unapofanya ile decision kwamba nimeamua, hapa sibaki. Hapa sibaki. Mambo ya kila siku akaunti yangu na shilingi 500,000 sitaki. 500,000 wote sitaki. Mambo ya kila siku M-Pesa inasoma zero. Wewe ambie we hapana, mimi ni mtu mkubwa bwana. Ninaingia kwa bidii zote. Kama ni biashara fanya kwa bidii zako zote. Haleluya. Kwa nini umesarenda biashara yako total kwa Roho Mtakatifu akuongoze? Kwa atakupa mbinu. Kama ni kazi fanya kwa moyo wako, kila unachokifanya fanya kwa bidii zako zote, na ukiwa umeachilia hicho unachokifanya kwa Roho Mtakatifu akiongoze, utayaona matunda jamani. Matunda yataonekana. Haleluya. Matunda yataonekana. Haleluya. Haleluya. Hey, mbona roho ni chini katoka hapa? Jamani, hivi kuna wakubwa wako hapa? Na niambia niulize tu. Hivi kuna mito iko hapa jamani? Hey, mimi yani sijui kama ananing'ang'aniza tu. Niambia hebu uulize tena, hivi kuna mito iko mahali hapa? Jamani wewe unani tizama, hivi umekata shauri ya kuwa mto mkubwa wewe? Hey, mimi nimekata shauri kabisa. Niambia Roho Mtakatifu, I want to be me. The me that is me, that is me, that is me, that is me. Sio me yule me yule Mungu, yule me ambaye Mungu anajua sasa hivi Abi yuko hivi. Huyo ndio nataka. Ndio nataka kuwa hivyo. Sijui unataka wewe, sijui unataka kuwa, usibakie hivyo hivyo ulivyo. Maana hapo ulivyo sio wewe huyo wewe. Sio wewe. Maana huko kwenye kile kiwango ambacho Mungu akikutizama anasema hapana, bado hujafika bado. Sasa hebu tamani mwambie nataka kuwa yule mimi, yule mimi. Yule mimi. Kama ni kazini yule mimi. Kama ni biashara yule mimi. Kama ni kwenye huduma uanze kuonekana wewe, yule wewe, yule wewe. Nakwambia ukijiona yule wewe utasema hivi hivi ndio mimi huyu. Hivi ndio mimi kweli, hivi sasa nilikuwa wapi? Haleluya. Ninaongea na wewe. Unaongea na mimi. Hebu mwambie wewe mimi. Hebu mwambie mimi, wewe mimi wewe. Wewe mimi wewe. Wewe mimi wewe. Wakati wako umefika. Hebu toka huko ndani. Toka huko ndani. Toka huko ndani. Ni wakati wako kuonekana. Ni wakati wako kufanya kazi. Wewe mimi, wewe mimi, umekaa likizo ya kutosha. Sasa ni wakati. Nimeingia kwenye viwango vingine. Nimeingia kwenye viwango vingine. Twende kazini. Twende tukaonyeshe viwango. Viwango vya kimungu. Haleluya. Kuna mtu ameongea na yeye? Umeongea na wewe? Umetoka kwenye kiwango kingine? Hebu jipigie makofi na vigelegele. Sitabaki kama nilivyo. Na hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Ili mradi Bwana amesababisha mvua ikunyesha, haikukuzuia kuja kwenye ibada. Umekuja kwenye ibada leo na akasema kwambia napeleka kwenye viwango vingine, na somo nakwambia hutabaki kama ulivyo. Jumapili ijayo tuje kupeana habari. Utaanza kujiona umekuwa, utaanza kuona umebadilika. Kwanza hapo uliko tayari ushabadilika tayari huko ndani. Yaani unapofikiri ushabadilika tayari. Unapoona mambo yako ushabadilika tayari. Yaani ushaanza kuona mambo katika jicho lingine kabisa. Ulikuwa unaona hivi, sasa unaanza kuona namna hii. Kama ulikuwa unaona sasa hivi ushaona kule. Haleluya. Yaani ushaanza kuona tofauti, ushaanza kuona mambo yako kivingine. Kama ulikuwa umekata tamaa na kugundua hivi kumbe sitaki kukata tamaa. Kumbe mimi ni mtu mkubwa. Hivi kwa nini nakata tamaa lakini? Hivi kwa nini nasema haiwezekani? Kumbe inawezekana. Ni kesi ya kupiga hatua tu. Haleluya. Nakwambia hapo watu washaanza kufikiri vingine. Wewe nakuona ushaanza kufikiria vingine. Ushaanza kupanga mipango mingine ya kutoka. Ushaanza kusema kumbe ninaweza kuenda maji mpaka nikawa mto mkubwa. Kumbe inawezekana kabisa. Ili mradi Yesu amenishika mkono na Roho Mtakatifu yuko full ndani yangu, tunavuka. Tunaenda mpaka maji mengi, ninaenda mpaka maji mengi, ninaenda mpaka kwenye masamaki makubwa. Hewi. Hey. Jamani, Yesu anataka kukuvusha na kupeleka kwenye kiwango kingine. Haleluya. Yesu anataka kukuvusha kupeleka kwenye kiwango kingine. Amen. Na uliyeamini una heri kwa sababu imekuwa sawa na imani yako. Wewe jiandae kuja kutoa ushuhuda tu. Na ushuhuda wenyewe hata usipoutoa tutauona kwa macho. Haleluya. Hata usipokuja kusimama hapa, shuhuda itaongea tu, kwa sababu utaonekana kwamba kwa kweli huyu ameanza kuwa mto mkubwa.
Mambo yake yamebadilika, ameshatoka kwenye kiwango kile kuanzia Jumapili. Yaani hapo unasimulia sasa, unamsimulia mwenzako yani sasa. Kuanzia Jumapili ni leo. Yaani kuanzia ile ibada amebadilika. Sasa hivi namuona mambo yake yamebadilika. Naona ameanza kubadilika. Naona amekuwa, naona anakuwa mwingine. Naona kama alikuwa hata anajidharau dharau, anaanza kujiona mkubwa mkubwa. Unajua kuna wengine hata kuvaa wanavaa kujidharau dharau tu. Hajioni kama anastahili wala, hajioni kama anafaa kupendeza wala. Kwa nini? Anajiona ni mtu wa kiwikoni tu. Anajiona ni mtu wa kwenye kiwiko tu. Toka hapo katika jina la Yesu wewe. Nakwambia utaanza kubadilika. Kama hili somo la leo ni la kwako, umebadilika. Kama hili somo la leo ni la kwako, umebadilika. Utaanza kujiona mtu wa kiwikoni, utaacha kujiona mtu wa kiwikoni, utaacha kujiona mtu wa magotini. At least utaanza kujifikiri labda kama labda kiunoni hivi, lakini utasema kiunoni hapanitoshi. Mimi ni mtu wa maji mengi. Haleluya. Na mtu wa maji mengi akitembea ni mtu ambaye lazima una balance. Haleluya. Maana ni mtu ambaye nasaidiana ambao mnajua kuogelea, mimi sijui, sijaingia kwenye maji sijui. Ni mtu ambaye lakini najua kwenye maji mengi huwezi kuingia ukiwa umesarenda tu, umejidanilia tu hivi. Lazima uende ukiwa una balance, ujue usije maji unaenda nayo na kupeleka, lakini ukiwa unajua nimeingia kwenye maji mengi. Kwa unapoingia kwenye maji mengi yao unaingia mzima mzima maji mengi, lakini umejipanga. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wamejipanga kubadilisha maisha yao, mimi hapa jamani. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wamejipanga kubadilisha maisha yao jamani. Hivyo. Hey. Wewe usishangae. Usinishangae, niangalie vizuri. Haleluya. Haleluya. Alafu jiangalie na wewe vizuri basi. Jiangalie na wewe vizuri kwa sababu Mungu anakupeleka kiwango kingine. Akituma neno anajua anaenda kulifanya. Hajawahi kulituma neno bure. Akilituma nililete ni la mtu. Na huyo mtu lazima liwe. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Haleluya. Na leo Bwana amesema anakubadilisha kiwango, ametuma hivyo na ndivyo itakavyokuwa. Tutakuja kupeana ushuhuda mahali hapa. Ambaye anasema mimi ushuhuda wangu tayari nishaushika mkono, nitakuja kuutoa tayari. Katika jina la Yesu. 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 Wewe ni wa kiwango kingine. Wewe ni wa kiwango kingine. Bwana anakutoa kwenye hicho kiwango uliko. Umekaa vya kutosha sana. Anasema leo hapana, imetosha. Ninakubadilishia. Ninakupeleka kiwango kingine, kiwango cha ukubwa kabisa, kiwango cha juu kabisa, kiwango cha juu kabisa, kiwango cha juu kabisa, kiwango cha juu kabisa. Kiwango, Baba asante, kiwango cha juu kabisa. Kiwango cha juu kabisa, kiwango cha juu kabisa kwa ajili yako, ili ukainue wengine, ukabariki wengine, ukabariki wengine, ukabariki wengine, ukabariki wengine. Baba anakuinua katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru sana, tunakushukuru sana, unatupendelea mno, umetupa vibali vya kutosha, sasa unatupeleka viwango vingine. Ni upendeleo. Nasi tunasema asante Mungu, tunasarenda kwako. Hatutaacha kusarenda asubuhi, hatutaacha kusarenda mchana, hatutaacha kusarenda usiku. Tutasarenda kwako kila wakati, kwa sababu tunajua hiyo ndio njia ya kutufanya tuwe wakuu, na umepanga tuwe mito mikubwa, na ndivyo itakavyokuwa kwa kila atakayeamini. Mimi nimeamini Bwana, ninajua hata na yule na yule ameamini, hata yule anayetazama ameamini kwamba anaweza kuwa mtu mkubwa, na ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yeye aliyeamini aseme amina kubwa. Na iwe kwako sawa sawa na imani yako katika jina la Yesu. Wewe ni mto mkubwa katika jina la Yesu. Wewe ni mto mkubwa katika jina la Yesu. Roho ananiambia kabla sijamalizia, mchungaji ana neno la kusema. Mchungaji, naomba nikupe mic. Roho hii mic, Roho Mtakatifu anasema kuna sehemu ya kuongezea hiyo mito mikubwa wapate. Kuna analo neno lake la mto mkubwa ambalo anatakiwa akupe na yeye, ili 1 + 1 is equal to 2. Ingawa 1 + 1 is equal to 1. Hallelujah. Amen. Hey, liko neno lake. Leo kiwango kingine. Naomba kwanza nilitaka nirudishe pale kiasi, hebu mpe kwanza, na nimeshampa na lake la kusema nao. Mchungaji, naomba nikupe mic.
Haleluya, haleluya! Mshangilie Bwana kwa ajili ya neno lake. Makofi mengi kwa Bwana kwa ajili ya neno lake.
Mstari ule wa 11, hiyo hiyo Ezekieli 47 anasema, bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, hayataachwa yawe, yataachwa yawe ya chumvi. Haleluya. Bali mahali penye matope, haleluya. Penye matope sio fungu lako. Nasema penye matope sio fungu lako. Nasema penye matope sio fungu lako. Kabla ya yale maji ya kwenye kiweko kile wanaita kiweko cha miguu. Kwa kawaida ukisema kiwiko watu wengi wanajua ni hiki hapa. Kwa hiyo hii wanaita kiweko, anchor, kwenye kiweko cha mguu au kiwiko cha mguu, basi unaweza ukaifanya hivyo kiwiko cha mguu ili mtu aelewe zaidi. Kwa hiyo kwenye kile kiweko cha mguu, hii ni minimum, hii ni kiwango cha chini kabisa cha kutembea na Mungu. Haleluya. Ni kiwango cha chini kabisa. Umetembea na Mungu kwenye kiwango cha chini, imetosha. Mwambie jirani yako imetosha. Mwambie jirani yako imetosha. Sasa Mungu anaenda na wewe kwenye kiwango kingine. Anakupeleka kwenye hawa kwenye matope. Hawa ndo wale walile somo la imani, watu wenye dhambi. Kaa kwenye madhambi, Mungu anasema hiki ufanye, hawa wanakaa kwenye matope. Kaa tu kusengenya sengenya tu, kulalamika lalamika tu, kunungunika nungunika tu, kuchelewa chelewa tu, kufanya fanya hivi. Yaani wewe upo upo tu, neno linaenda hivi, wewe unaenda hivi, upepo unaenda hivi, wewe ni matope. Na usikae kwenye matope. Mwambie jirani yako toka kwenye matope. Mwambie toka kwenye matope. Wewe uliyeko kwenye matope ni kama hujaanza bado, kwa sababu hata yale maji ya kwenye kiweko cha miguu hujayakanyaga bado. Wewe uko kwenye matope. Kwa hiyo ukitoka kwenye matope kwanza unaingia kwenye kiweko cha miguu, angalau miguu inasafishwa. Sasa haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa hawa kwenye matope hawa, Bwana anasema hapana, hapa hakuna kuponywa, hapa hakuna muujiza, hapa hata samaki umpati. Yaani kwenye matope kwa kweli hata raha wewe mwenyewe hauna. Haleluya. Kwa hiyo hapa na wewe unayetutizama kwenye mtandao, tunajua kwenye matope sio fungu lako. Haleluya. Kama umekataa kabisa mambo makubwa, basi hakikisha uko kwenye maji ya kiweko cha miguu, kwenye enka pale. Minimum. Mwambie jirani yako minimum hapo. Mwambie usipungue hapo. Hapo basi hata mbinguni unaweza ukaenda, lakini kwenye matope mbinguni, hata mbinguni huendi na matope yako. Utaenda mbingu gani? Zile mbingu zile barabara zake ni nzuri, madhahabu yale yanang'aa, mambo safi, na mauchafu yako utaenda nayo wapi? Haleluya. Haleluya! Piga makofi na vigelegele. Sisi ndio wale tunaotakaswa na Roho Mtakatifu. Tunatakaswa na Roho Mtakatifu, tunatakaswa na neno la Bwana, tunatakaswa na Roho Mtakatifu, tunatakaswa na neno la Bwana. Tunatoka kwenye kiweko, tunatoka kwenye magoti, tunatoka kwenye kiuno, tunakuja maji ya shingo, tunaanza kuogelea, tunaogelea kwenye upako, tunazama, tunaibuka, tunazama, tunaibuka, tunaogelea, tunaogelea, tunaogelea kwenye baraka za Bwana, tunaogelea kwenye uponyaji, tunaogelea kwenye miujiza, tunaogelea kwenye uzima, tunaogelea kwenye baraka, tunaogelea, tunaogelea, tunaogelea. Yaka pa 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 pa. Hapo ndipo unaweza ukavua hata koti lako, kwa sababu unaogelea tu. Haleluya! Kwa nini unaogelea? Haleluya! Unisikia? Hapo ndipo unapoogelea kwenye baraka za Mungu. Na nakwambia Bwana, hii ndio season, hii ndio season. Mwambie jirani yako hii ndio season tuliopo. Mwambie haya ndio majira tuliopo. Nasema haya ndio majira tuliopo. Ukifika mahali ambapo hutaki waone shingo, unazama tu. Wanashangaa yuko wapi? Wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta, wanaanza kutafuta. Kumbe umezama. Haleluya! Hey! Hey! Haleluya! Na ukitaka waone koti tu, unainua koti tu juu. Kichwa hawaoni, unainua koti tu. Unapepea, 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 unapepea. Haleluya! Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Ujumbe huu sio mahubiri, ni Mungu amekuletea ujumbe. Hujaja kufundishwa, umekuja kuambiwa kitu. Umenielewa? Aulete kwako. Haleluya. Ninaamini umeupokea huo ujumbe. Ninaamini umeupokea huo ujumbe. Ninaamini umeupokea huo ujumbe. Kwa hiyo simama imara, nenda kaufanyie kazi. Inua mkono wako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa ajabu sana. Asante kwa ajili ya kutuvusha kutoka kwenye kiwango kwenda kwenye kiwango. Asante Mungu kwa sababu sisi sio wale walioko kwenye matope. Umeshatutoa kwenye standard ya matope, tuko umetuosha Roho Mtakatifu, tumezama ndani ya Roho Mtakatifu na sasa unatupeleka kwenye viwango vingine. Kila mmoja unajua alikuwa kwenye kiwango gani. Aliyekuwa kwenye kiwiko, Mungu unaweza ukampiga tu double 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 promotion. Ukapiga ile ya kiuno na ukapiga ya magoti, ukapiga ya kiuno, akapigwa double promotion. Yule ambaye alikuwa kwenye kiuno, Bwana unaweza ukamzamisha. Kwa kila mmoja leo Mungu ninaomba aende kwenye hiyo level ya maji mengi, hiyo level ya maji mengi ambayo baraka kubwa kubwa zinapatikana, samaki wengi wanapatikana, hata nyavu unaweza ukashusha kwenye kina hicho, tweka mpaka kilindini. Hapo ndipo palipo na kilindi kile ambacho Bwana tunaenda kunyanyua nyavu ambazo tutawaita watu waje kutusaidia, kwa sababu tumezama kwenye kiwango kile cha ndani kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kama ulikuwa shallow, mwambie jirani yako kama ulikuwa shallow. Shallow water. Mwambie jirani yako shallow water. Sasa umeenda deeper. Unatoka shallow unakuja deep, unakuja deeper, unaenda deepest. Na interest ya Mungu ni kutupeleka deepest. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kwa sababu yale maji ya kiweko, yale ya kiweko cha miguu ile ni shallow. Mwambie ile ni shallow. Mtu akikwambia uko shallow, yani uko shallow, shallow. Alafu yale ya magoti yale ni deep. Mwambie jirani yako ni deep. Alafu yale ya kiuno ni deeper. Mwambie jirani yako deeper. Na yale mengine ambayo ya kuzama yale deepest. Mwambie jirani yako deepest. Hizo ni level za maisha ambazo Mungu anatembea na wewe, na Roho Mtakatifu anakuchukua kwenye hizo level, na ni mpango wa Mungu utembee naye kwenye hiki kiwango ambacho huwezi kupingana naye. Akisema unaelekea huku unaelekea, mtu ukikata kona huwezi kugeuka ukaenda kinyume na yale maji kwa sababu ya kusomba. Mungu anataka uende kwenye hicho kiwango katika jina la Yesu. Na umeingia kwenye hicho kiwango katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Bwana amesema ndio, nani akatae? Amesema ndio, nani akatae? Ndio yake ni ndio, akishasema amesema. Bwana amesema ndio, nani akatae? Haleluya! Baba amesema kingine katika jina la Yesu. Nenda katika hicho kiwango kingine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Baba ameamua hivyo na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Ameamua hivyo na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Wewe ni mwingine katika jina la Yesu. Mambo yako ni viwango vingine katika jina la Yesu. Viwango vingine katika jina la Yesu. Viwango vingine.
Mliokuwa mnatufuatilia, Mungu awabariki sana. Hongera kwa kuingia kiwango kingine, maana nao umeingia kiwango kingine. Ilikuwa siku yako, ilikuwa ni fungu lako, na ikawe hivyo katika maisha yako, uende kiwango kingine, uende kwenye deepest water katika jina la Yesu. Mambo yako yanakwenda kubadilika, hutakuwa kama ulivyo. Wewe ni mwingine, utoe ushuhuda wako, usiache kutoa ushuhuda ukamtukuza Bwana katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena Jumapili ijayo tukimshuhudia Mungu na kumsikia Mungu akisema nasi tena. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu.